Gavana wa Bomet Hillary Barchok amewataka Wakenya kujibidiisha kupimwa hali za kiafya ili kuzuia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaofariki kutokana na saratani. Gavana na hata viongozi wengine waliohudhuria mazishi ya chifu wa Ilmotok, kaunti ya Narok, amesema kuwa ipo haja ya watu kujitokeza kupata ufahamu wa ugonjwa huu zaidi. Barchok alipongeza bunge la kaunti yake kwa kutenga shilingi milioni 100 kwa ujenzi wa hospitali maalum ya saratani huko Bomet. Mkewe gavana wa Narok Agnes Ntutu aliyehudhuria mazishi yao pia alizungumzia haja ya vipimo vya mapema.
Naomba tu kwa sababu ya ugonjwa hii ya kansa yenye imekuwa kali sana, kuna chanjo ya wasichana dhidi ya ugonjwa ya kansa mwaka 10 na kuanzia 10, 14 na kuteremka chini. Ukisikia hiyo chanjo, peleka mtoto wako achanjwe, kwa sababu zaidi sisi wamama ndio tuko vulnerable zaidi.
Everybody ambaye ako na miaka ya 45 na kwenda mbele tufanyiwe screening ya kansa ya tumbo. Sio lazima uwe mgonjwa uende hospitali, tuende tuonane na daktari mapema. Wakina mama, na ningependa kuwapongeza County Assembly ya Bomet, wametenga 100 million ndio tuweke cancer center hapa Longisa itusaidie.